NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa mwaka huu shughuli za kielelezo cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani zitaanza tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2024. Maana yake leo tukizungumza leo ni tarehe 27, ni siku mbili kuanzia kutoka hapa siku ya leo. Na kilele chake kama nilivyosema ni kwamba kitafanyika tarehe 5 Juni 2024. Shughuli za kufanyika wakati wa maadhimisho hayo ni pamoja na zifuatazo. Jambo la kwanza, shughuli ya kwanza kama nilivyosema awali kwamba itafanyika Mei 29 mwaka 2024. Katika shughuli hii kutafanyika na uzinduzi wa shughuli mbalimbali zitakazotekelezwa chini ya mradi wa uendeleshaji urejeshaji wa uoto wa asili. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7 kutoka kwenye mikoa mitano ya Tanzania bara ambayo ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo katika hii mikoa mitano mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7, ambapo kwa kule wilayani Mpimbwe ndio tunatarajia kuifanya shughuli hiyo kule mkoani Katavi. Kwa hiyo ndugu zangu, japokuwa mko Dar es Salaam, nakaribishwa kule Mpimbwe ambako kutakuwa na shughuli kubwa sana ya uzinduzi wa mradi huu ambayo ni kiashiria kwamba safari yetu ya kwenda tarehe 5 mwezi Juni 2024. Shughuli zitakazozuliwa ni pamoja na josho la mifugo ambalo litakuwa kule kule Mpimbwe, banio na biriko la kunyweshea maji kwa mifugo yetu. Kama ninavyofahamu kwamba miradi yetu sasa hivi tunatengeneza sehemu maalum ambayo ng'ombe, mbuzi watapata fursa ya kuweza kupata maji katika hayo mabirika ya kunyweshea au inaitwa cattle trough. Pamoja na uzinduzi huo kutakuwa na shughuli za kugawa hati miliki za kimila zipatazo 4450 pamoja na hati ya msitu. Mgeni rasmi siku hiyo nitakuwa mimi mwenyewe nikiongozana na viongozi mbalimbali ambao tutaifanya shughuli hiyo, na shughuli hii safari hii itafanyika katika msitu mzito ambayo wastani ukitoka pale Katavi mjini Mpanda mpaka kule inabidi utumie karibuni masaa 3 kwenda na kurudi kwa masaa 6, ambayo tumesema shughuli hii ni ya site size. Lengo kubwa ni kuona kwamba jinsi gani tunatunza mazingira, ambao mafanikio makubwa katika mradi huu ambao tumeutekeleza chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambao ukitekelezwa katika ofisi ya Makamu wa Rais. Tarehe 31 Mei 2024 kutakuwa na kongamano la kitaifa la wadau wa mazingira ambalo litakuwa na kauli mbiu isemayo mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Kongamano hili ambalo linaandaliwa na ofisi yetu ya NEMC, kama mnafahamu tuna DG wa NEMC na timu yetu hapa. Hawa wameandaa kongamano hili ambao taasisi hii iko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais, na tunashukuru sana kwa kazi kubwa inayofanyika, ambayo tarehe 31 ndio itakuwa uzinduzi wa kongamano hili. Na hili kongamano, ndugu wanahabari, litafanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na tunatarajia kwamba tutakuwa na wageni wengi, wadau mbalimbali, watoa mada. Lengo kubwa ni kubadilishana mawazo, kuhakikisha kwamba ajenda ya mazingira kama kauli mbiu ilivyozungumza hapo awali, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, itakuwa ni jambo kubwa ambalo litajadiliwa. Na bahati nzuri siku hiyo mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya mazingira Daktari Philip Isidore Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hilo. Wadau mbalimbali watashiriki, wizara mbalimbali, taasisi za serikali, sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia, taasisi za elimu, taasisi za tafiti na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo na wanahabari. Mtapata fursa ya kushiriki katika kongamano hilo ambao sisi tunaamini kwamba ni kongamano muhimu sana la kufanya mjadala mpana, kujua kwamba tuko wapi, tunaenda wapi, kwa lengo kubwa kwamba jinsi gani tutaenda sambamba katika utunzaji wa mazingira. Wadau watapata fursa ya kujadili mada adhimu zinazohusu changamoto za hifadhi ya mazingira na kutoa mwelekeo wa hatua muhimu zinazopaswa kuchukuliwa katika taifa letu hili. Lakini tarehe 1 kutakufanyika kampeni kabambe ya usafi wa mazingira nchini. Hii mwaka huu inakuwa na flavor ya aina yake katika siku ya mazingira, kuelekea siku ya kilele cha mazingira. Mara nyingi sana huwa hatulifanyi jambo hili, au tukilifanya tunalifanya katika eneo dogo, sehemu ambapo kilele cha mazingira cha siku ya mazingira huwa inafanyika. Lakini mwaka huu tumetoa makusudio maalum kwamba katika wiki hii tutakuwa na siku maalum ya kufanya usafi. Na usafi huo utaongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa hapa Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 1, lakini viongozi wengine watatawanyika katika kanda mbalimbali. Makamu wa Rais atakuwa hapa Dar es Salaam, na niwaombe wanahabari na wadau wengine tuungane naye siku hiyo ya tarehe 1 katika ukanda ule ufukwe wa Coco Beach, ambayo tuna imani kwamba sote tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashiriki na kama makamu wa rais katika usafi huo. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, yeye atakuwa kanda ya Ziwa na tunatarajia atakuwa katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo makamu wa rais atakuwa Dar es Salaam, waziri mkuu atakuwa Geita, na tunatarajia kwamba shughuli kubwa itafanyika katika ile hospitali ya kanda ya Chato pale, kazi kubwa itafanyika ya usafi, na niwaombe sana wana Geita wote kwa ujumla wake tuungane na makamu wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana naye kule kanda ya Ziwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Lakini kanda ya kati Dodoma, hii itaongozwa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Mashaka Biteko. Yeye atakuwa kanda ya kati Dodoma. Lakini nyanda za juu kusini kule Mbeya yatafanyika na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson. Kwa hiyo tunaomba watu wa nyanda za juu kusini, tunaomba tuungane na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki naye katika jambo hili kubwa. Lakini kanda ya magharibi kule Kigoma, mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Tunatarajia kwamba wadau wote wa Kigoma pale kwa niaba ya serikali tunatarajia kwamba mtaungana na mkuu wa mkoa wa Kigoma katika kanda hiyo magharibi. Lakini kanda ya kaskazini Arusha, tunatarajia kwamba shughuli hii itaongozwa na jaji mkuu wa Tanzania ambapo Profesa Ibrahim Hamisi Juma, ambao tunatarajia kwamba atakuwa katika kanda hii ya kaskazini ambayo itafanyika tukio hii kule Arusha. Kanda ya kusini, tukio hili litafanyika katika mkoa wa Lindi ambao litaongozwa na mkuu wa mkoa wa Lindi kwa niaba ya serikali katika kanda hiyo. Lakini usafi wa mazingira siku hiyo utafanyika katika mikoa yote. Kwa hiyo naomba nieleweke kwamba hizo kanda tulizozisema ni kwamba ni kanda ambazo viongozi wakuu wataongoza kampeni hiyo. Lakini kila mkoa na kila wilaya tunatarajia siku hiyo kwa kuungana na viongozi wakuu wa kitaifa, maeneo yote yatakuwa yanafanywa siku ya usafi. Kwa hiyo niwaombe ndugu wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 1 ni siku ya usafi kwa nchi nzima kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani. Aidha, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 Juni 2024 kutakuwa na maonyesho ya wiki ya mazingira ambayo wadau mbalimbali watapata fursa ya kushiriki katika maonyesho hayo. Tutapata bidhaa mbalimbali, teknolojia, vumbuzi mbalimbali na bunifu na masuala mbalimbali yanayohusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 kutakuwa na maonyesho hayo yakiwa yanaendelea. Maonyesho hayo yatafanyika katika viwanja vya mikutano ya Jakaya Kikwete kule Dodoma. Kama ninavyofahamu kuna ukumbi mkubwa pale Dodoma wa Jakaya Kikwete, ndipo maonyesho hayo yatafanyika. Na niwaombe wa Tanzania kwamba hapa ukifika pale utakutana na wadau mbalimbali, utakutana na teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia sana katika swala zima la usimamizi wa mazingira. Na maonyesho haya tunatarajia yafunguliwe na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Mashaka Biteko, ambao wadau watashiriki katika maonyesho hayo ni pamoja na wizara, taasisi za serikali, taasisi za elimu, elimu ya juu na tafiti, taasisi zisizo za serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa linaloendelea na sasa hivi tushukuru tayari watu wengi wameshafanya registration ya kutaka kushiriki katika maonyesho hayo. Imani yetu kubwa wa Tanzania watachukua muda wao wa kuweza kufika katika maeneo hayo kwenda kupata maarifa mbalimbali yanayohusu utunzaji wa mazingira, hususan katika kipindi hichi tunachoenda ambapo tuna ajenda kubwa ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania wapite katika maeneo hayo kuona kwamba fursa gani za bunifu ambazo zimekuja mbele yetu katika kipindi hichi cha wiki hii ya mazingira. Siku ya tarehe 5 Juni 2021 2024 itakuwa ndio hafla ya kilele. Kwa hiyo kilele chetu cha safari yote kitakuwa siku ya tarehe 5 Juni 2024. Maadhimisho ya mazingira duniani yatafanyika kama nilivyosema pale awali katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdori Mpango. Katika hafla hiyo mgeni rasmi atapata fursa ya kugawa vyeti vya kutambua makampuni zilizopata endorsement letters katika mambo ya carbon kwa ajili ya kuanzisha utekelezaji wa miradi ya carbon. Mgeni rasmi atakabidhi hundi kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri, mtasikia siku hiyo katika eneo hilo, lakini pamoja na kutambua mchango wa wadau katika kushiriki utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana, na hasa kufanya ule utambuzi wa watu ambao au wadau waliofanya kazi kubwa katika usimamizi wa masuala ya mazingira. Lakini vile vile katika hafla hiyo mgeni rasmi atazindua sera ya taifa ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024. Taifa letu limeweza kupata sera Limejaliwa na sera ya uchumi wa bluu na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri sasa siku hiyo, katika hiyo siku ya kilele, na hizo packages zitakuja kwa pamoja. Bahati mbaya sisi nchini mwetu tulikuwa hatuna sera mahususi ya uchumi wa bluu. Tushukuru sana maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi kifupi sasa tumeweza kuja na sera ya uchumi wa bluu ambayo inasimamiwa na ofisi ya Makamu wa Rais. Bahati nzuri siku hiyo sera hii itazinduliwa, ambayo itasaidia sana kuibua fursa mbalimbali kwa Watanzania katika kushiriki masuala mbalimbali yanayohusu uchumi wetu, lakini hususan katika swala zima la uchumi wa bluu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.